Askofu Conrad Nguvumali Sikombe ni askofu kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania, lakini pia ni askofu ninayefanya kazi katika jimbo la Rukwa. Kanisa la Moravian Tanzania KMT ni kanisa lililoanzishwa nchini Tanzania mwaka 1891. Ni kanisa lenye majimbo 8, hadi sasa lina maaskofu 4 walioko kazini. Kanisa hili ni mwanachama na mojawapo wa waanzilishi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Siku za hivi karibuni tumeshuhudia ndugu Emausi Bandekile Mwamakula amekuwa akijitambulisha na kutambulishwa kama askofu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania. Mfano wa karibuni ni kwenye mkutano mkuu wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo uliofanyika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020 mjini Dar es Salaam. Aliyemtambulisha alisema, na hapa ninanukuu: "Tunaye askofu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania, Askofu Mkuu Emausi Bandekile Mwamakula akiongozana na wachungaji kadhaa." Mwisho wa kunukuu. Bahati mbaya, alipopewa nafasi ya kuombea mkutano huo hakurekebisha utambulisho aliofanyiwa. Ndugu Emausi Bandekile Mwamakula alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki kule Dar es Salaam. Kutokana na kukiuka maadili ya kiuchungaji ndani ya kanisa la Moravian Tanzania, kanisa la Moravian lilimfukuza uchungaji mwaka 2012. Kwa msingi huo, ndugu Emausi Bandekile Mwamakula si askofu wala mwakilishi wa kanisa la Moravian Tanzania. Uongozi wa kanisa la Moravian Tanzania KMT una maaskofu 4 ambao unaongozwa na askofu kiongozi ambaye kwa katiba ya kanisa la Moravian Tanzania KMT anatambulika kama askofu kiongozi na si askofu mkuu. Askofu kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania kwa sasa ni Askofu Conrad Nguvumali Sikombe ambaye ndiye mimi ninayeongea, ambaye pia ni askofu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo. Uongozi wa kanisa la Moravian Tanzania KMT ambaye pia ni mwanachama wa CCT unaweka wazi kuwa ndugu Emausi Bandekile Mwamakula si askofu wa kanisa la Moravian Tanzania. Uwakilishi wowote unaofanyika au matamko yoyote yanayotolewa naye si sehemu ya kanisa la Moravian Tanzania KMT.
Sisi tumesajiliwa. Sasa huyu anajiita kwa jina letu sisi, na sisi tumesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo kilio chetu hiki, ombi letu kubwa kiifikie pia Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumepeleka barua mbili miaka ya nyuma kueleza kwamba hawa walishaondoka kwetu, sio wa Moravian. Sasa wanapotamka hasa kwenye kampeni za kisiasa, hiyo inatugusa sisi kwa sababu wanatumia jina letu, na sisi tusingependa jina letu litumike kwamba tunaunga mkono chama fulani cha siasa. Sisi hatuna mwelekeo wa kuunga au kufungamana na chama chochote cha siasa, ingawa mtu binafsi unaweza kuwa na ukereketo na chama fulani au ufurukuto wanavyosema, lakini matamshi yake yalionyesha wazi ya kwamba anatuwakilisha sisi. Tunakanusha kwamba hatuwakilishi sisi huyo mtu. Kanisa lake kwa kweli hatulifahamu kwa sababu hajasajiliwa, nadhani anafanya kazi yake hewani, lakini yeye tumewahi kumsikia mikutano ya nyuma, nadhani amewahi kuhudhuria pia mkutano sijui wa Chadema nyuma, tulimsikia akitamka kwamba kanisa lake linaitwa Kanisa la Uamsho Tanzania. Huenda nimekosea, silifahamu vizuri, lakini ukishasema Kanisa la Uamsho Tanzania, Moravian ni kanisa la Uamsho, kwa hiyo ni jina letu pia.